Vipi mpendwa, unajisikiaje? Vipi hali yako kwa sasa? Maumivu yamepungua? Natumai zile dawa nilizokupatia zimepunguza maumivu, na nimefurahi kukukuta umekaa hapa. Angalau inaonyesha kwamba zile dawa zinafanya kazi. Ehe, hebu niambie, kwa sasa hivi unajisikiaje? Bado unasikia kwamba yale maumivu tena kama yanakuchoma choma? Manake jana ulikuwa na malalamiko mengi sana. Na wakati mwingine mpendwa wangu, hata kama unapitia changamoto za aina gani, nikwambie tu, ukiwa na tatizo, wahi hospitali mapema. Ungeacha hivi vidonda vingeoza, mdogo wangu, halafu ingekuwa ni hasara kwako. Tuseme labda ingepelekea labda kupata hata magonjwa mengine kama kansa, eh? Hatuombei iwe hivyo, lakini ingeweza ikatokea jambo kama hilo. Kwa hiyo kwa wakati mwingine kuwa makini tafadhali, na kuomba. Wewe ni binadamu, inabidi ujijali hata kama unapitia changamoto za aina gani. Dokta, leo najisikia vizuri, angalau leo najisikia vizuri kabisa. Lakini nikwambie tu, sio kwamba sikutaka kuja hospitali, ni kwamba mume wangu alinikataza kuja na alinifungia ndani. Aliogopa kama nikija hospitali naweza kumsababishia matatizo ambayo angeweza kukamatwa na polisi. Mtoto wangu alienda kushtaki polisi na ndipo nilipoweza kupata huduma, na ndio maana unaniona niko hapa. Nashukuru kwa kunihudumia, nashukuru sana. Lakini pia nikwambie, nitapona tu, mimi na imani. Mpaka nimekuja hapa hospitali, ina maana kwamba Mwenyezi Mungu ananitetea na kunipigania. Yawezekana labda ningebaki kule ndani nilipofungiwa, nikafia huko, lakini hapana, ameamua kumtumia Eric ili aweze kuwa msaada kwangu, na hicho ndo ambacho nashukuru. Mpendwa wangu, unawezaje kumwacha mtu akakuumiza namna hiyo? Na unawezaje kuruhusu mwanaume ambaye unadai ni mume wako akakaa akakufanyia hayo aliyokufanyia? Hapana, sidhani kama mpendwa wangu hii ni sahihi kabisa, kwa sababu jambo alilolifanya sio jambo jema na sio jambo zuri hata kidogo. Nikwambie tu, ungeweza hata kwenda kificho, ungeomba hata simu, umripoti polisi kwa wakati mwingine. Usikubali mtu akufanyie vituko vya namna hii, anaweza hata kukuua. Uliona majeraha yalivyokuwa makubwa. Huyu mwanaume anaonekana hakupendi, ni mnyama eh? Na tuseme kwamba huyu mtoto wako asingeenda kukuokoa, ina maana ungeruhusu maisha yako yaishie huko ndani? Hapana. Kwa wakati mwingine tumia njia yoyote ya wewe kuweza kujiokoa. Umesikia mpendwa wangu? Usiruhusu mtu akakugeuza kama vile wewe ni uwanja wa na kuelewa daktari. Lakini sasa nikwambie tu ukweli, mimi sina wa kunitetea na nilikaa tu kwa sababu yule mzee ni mkorofi. Wakati mwingine ananiambia endapo nikinyanyua tu mdomo atafyatua bastola na kuniua. Naogopa. Hata ungekuwa ni wewe unaishi na yule mzee, anatisha kwa kweli, anatisha. Na wakati mwingine anaenda mbali zaidi na anaweza akakupiga hata ukazimia na wala hata sijali. Ukizinduka anaendelea na safari zake. Kwa hiyo dada yangu, hujui tu huyu mzee ni mtu wa namna gani. Mimi nimefurahi sana alivyowekwa huko ndani. Yawezekana hata labda atabadilika, labda atakuwa ni mtu mwingine, labda ataweza kuwajali watu na kujua kwamba sisi pia ni binadamu.
Dada yangu, unajua kila wakati huwa nakuona hapa asubuhi. Zakayo, unajiuliza huyu mwanamke anapambana kama Zakayo anavyopambana eh? Unajua ni mara chache sana kuwaona wanawake kama wewe wakiwa wanapambana bwana. Lazima nikupe sifa yako. Kiukweli unafanya kazi nzuri. Watu wengi wamezoea kukaa nyumbani na kusubiri mpenzi wake ama mume wake aweze kuleta maisha ambayo yamekuwa magumu sana kwa sasa hivi. Dada yangu, sio vibaya nikaweza kukufahamu kwa majina. Mimi naitwa Zakayo, ninafanya kazi viwandani huko. Kwa kweli ndio maana huwa naamka asubuhi, na mara nyingi nadhani nimesha kuona sio zaidi ya mara sita, zaidi ya mara sita nimekuona hapa kituoni, na nimependezwa sana na wewe. Najua tu kuna mahali utakuwa unaelekea.
Eti anti, tunaweza tukafahamiana, labda tukawa marafiki. Unajua huu ndo mwanzo wa kuwa marafiki mimi na wewe. Unaitwa nani? Eh?
Naitwa Gabriela. Gabriela ndio jina langu, na kiukweli nikwambie tu ukweli, hata mimi pia uwaga na kuona hapa, lakini sikujua kama unafanya kazi za viwandani. Huwa nasikia kazi za viwandani ni ngumu, sijawahi kujaribu, lakini nasikia kazi za viwandani ni ngumu. Nimefurahi kuweza kukufahamu. Ni kweli tunaweza tukafahamiana zaidi. Na sijui wewe unaishi wapi. Mimi naishi ule mtaa wa juu kule, wanaita kwa Mpanga, kule ndo nakoishi. Nimepanga ka chumba kamoja na huwa nafanya kazi katika ofisi moja, sio kazi ya ofisini, lakini huwa nafanya usafi pamoja na kutengeneza vifungua kinywa vya mabosi. Unajua tena sisi tusiosoma, unajua kazi zetu ndo hizo, na hatuchagui kazi yoyote inayokuja. Tunashukuru Mungu kwa kweli.
Kweli tunaweza tukakutana tukakaa tukazungumza. Unajua watu wazima wanapokaa na kuzungumza wanaweza wakaja na mambo mazuri na mambo mazuri ambayo atakayotufanya na kutufurahisha sisi wenyewe na kutufanya maisha yetu yaweze kuendelea mbele. Unajua Zakayo, mimi kwa kweli hapo unaponiona ni kijana ambaye natafuta sana, lakini sijafanikiwa kupata mtu ambaye atanisukuma katika maisha niweze kutafuta zaidi. Kwa hiyo nilipokuona wewe, nimeona msukumo wa hali ya juu katika maisha, na mimi na wewe tukikaa, nadhani tutatengeneza kitu ambacho ni kizuri sana, na sisi sote tutakipenda na kukifurahia kwa uzuri kabisa. Nikwambie jambo hilo. Alafu kitu kingine tena ni kwamba tunaweza labda ukaja nyumbani kwangu, ama hata ukinialika katika nyumba yako ni sawa. Sijui umeolewa, sijui uko na mtu. Ningependa kufahamu hayo yote kwa sababu ni vizuri nikajua bwana. Unajua siku hizi usije ukatoka huko mara umepigwa ndo.
Usijali, naishi peke yangu. Karibu sana. Tutakutana hapa na nitakupatia namba yangu. Kama unataka kwenda kwangu tutakwenda sote. Unajua ni vizuri kufahamiana. Binadamu ni vyema tukafahamiana, ni kweli. Hauwezi kujua, labda mambo yanaweza yakabadilika, nikajikuta labda niko katika kampuni unayofanya kazi, ama ukawa katika kampuni yetu, na pia unaweza ukanisaidia na vingine zaidi. Kwa hiyo ni vizuri, mimi sioni haja ya kuendelea kukaa hapa. Unajua tunapoteza muda, na pale ofisini natakiwa niwahi mapema kabisa. Kwa hiyo nikwambie tu, ngoja basi mimi nipande basi niweze kwenda. Tutaonana baadaye, na kuhakikishia tutaonana baadaye, na usijali kuhusiana na hilo, hakuna mtu atakaye kupiga. Uko salama kabisa ukisimama na mimi, sina mambo mengi.
Lorenzo, umejiandaje kesho kwenda kuongea na huyo baba wa watu? Sitaki unitie aibu na usifike pale ukaanza kujidai kwamba wewe sasa ndo umechanganyikiwa. Huyo Kiku umekubali kumpatia mimba, ni jukumu lako kwa wewe kumtunza, na sio kila wakati unaniachia mama yako. Umeshaenda umebeba katoto kadogo, umeenda kuchukua mtu ambaye unaona kabisa katika maisha yako huyu ni mtoto mdogo. Mtoto hataelewi kitu chochote. Mtoto anaanza kukuuliza kama kuna kamtu kanatembea kwenye njia ya tumbo. Ulishawahi kuona wapi? Wakati unapoenda kuhangaika na hao wasichana wadogo, huwa unajiuliza maswali, huwa hata umfundishi, una kazi tu ni kumfukuza, ni kukimbia. Lorenzo, kesho hata kama huyo baba atakwambia kitu gani, itabidi huwe mpole, kwa sababu umemharibu mtoto wake, na huyo ndo mke wako. Kale katoto haka katoto kanako jina wewe ndo mke wako. Hata leo hii nikaanguka hapa pa Lorenzo, akia Mungu hutopa, yani hutoleta mtu mwingine hapa. Nakwambia tena, hutoleta mtu mwingine kwa sababu siwezi kukubali.
Unajua mama yangu, wewe unalazimisha maisha. Kale katoto mimi nimeshakwambia sina kazi naye. Mama yangu, ni tamaa tu zilinizidia nikatembea na kale katoto. Lakini mama yangu, mimi nilikuwa sina mpango wa kutembea na kale katoto. Ni katoto kadogo sana. Sasa mama, nianze kukaa naanza kukiambia kale katoto. Kwanza unakaona akili yake ni ya kuelewa kweli? Unajua mamangu, aka katoto tungekaacha tu kaende huko kwao. Halafu mimi nitaenda kumchukua mtoto wangu akisha kuwa mkubwa. Kwani shida iko wapi?
Akishamaliza kunyonya mimi nitambeba, nitamleta hapa nyumbani. Mama yangu, kama umeweza kunilea mimi Lorenzo mpaka hapa nilipofika, utashindwa kumlea mjukuu wako? Ndio maana nikakwambia mama, tuachane na huyu mtoto aende. Lakini mama yangu umekaa unang'ang'ania, ni mke wangu, ni mke wangu. Mke wangu wa wapi mama? Hebu fumbua macho uweze kuona mke gani? Mama, mimi siwezi kuwa na mke kama huyu, hajielewi, hajitambui. Mimi nimekuja kufundisha chekechea hapa kweli mama?
Unasema huyo mtoto ni chekechea, wakati ulipokuwa naye ukatatua na sketi yake, ukampatia na mimba. Leo hii unasema ni mtoto. Sikiliza nikwambie Lorenzo, hakuna mwanamke mwingine utakayeweza kuwa. Umeruka na wanawake wangapi? Si bora hata kakatoto kameweza kukupatia hata kwamba wewe na wewe unaweza ukawa mwanaume. Unajua Lorenzo, nilikuwa nimeshaanza kujiuliza maswali. Hakuna mwanamke ambaye umewahi kuwa naye hata akaja na kichefuchefu. Nikawa najiuliza tatizo ni nini. Lakini angalau sasa hivi hata naweza nikapita kifua mbele na nikafunga kanga vizuri, nikasema mwanangu sasa hivi ni mwanaume aliyekamilika. Lorenzo, usiniletee huo ujinga. Nimeshasema kesho tutakwenda na huyu siku hakuna mahali anakwenda, na ni msalaba wako utambeba mwenyewe. Wacha kuniambia mama amesema hivi, mama amesema. Ulikokitoa mimi najua. Wakati ulipokutana naye huko, kwa nini ukufunga hiyo suruali yako vizuri, ukachukua na komeo ukafungia hapo ukamwacha? Halafu leo hii unaniambia kitu gani? Ni mimi nilimbebesha mimba?
Lakini ujue mimi huyu mwanamke simpendi. Mimi nakwambia tu ukweli. Mama, hii ilitokea ni kama bahati mbaya. Kwa nini mamangu unataka kulazimisha mambo haya? Kwa huyo babake ninakwenda. Mama, mfukoni unajua sina chochote. Mama, unajua hali yangu ni tafrani. Yaani ni mimi Lorenzo na moyo wangu na akili yangu. Naenda pale, naenda kumwambia nini huyo mzee? Kwamba mimi ndo yule kijana ambaye nimempatia binti yako mimba. Sina chochote mkononi, mfukoni wala sehemu yoyote. Ama mama, unataka kunipa pesa yako ya biashara? Kwa sababu mimi nashindwa kuelewa, unaning'ang'aniza sana haya mambo. Na mimi mama, kama unavyoniona bado sijawa tayari. Mama yangu, hebu nisikilize na mimi kwa upande wangu. Nadhani mzee ameshajaribu kukuambia, unajua unapompatia mimba mtu sio lazima umuoe. Mama, mambo hayaendi hivyo. Hii ni dunia nyingine, tuko kwenye ulimwengu mwingine. Unatakiwa uelewe hivyo. Nikueleweshe vipi mama?
Upumbavu, utakaa na baba yako ambaye hajui hata yeye majukumu yake, na nadhani iko kitu ndo ambacho kinakurudia wewe. Utonieleza mimi Lorenzo, kwa sababu siko hapa kwa ajili ya kukaa hapa na kukusikiliza. Umebeba majukumu katika kichwa chako na utafika mpaka mwisho. Unajua, nikiwaangalia nyinyi namna ambavyo mnajidai kama vile ni watu ambao mmechanganyikiwa, ndipo ninapojua yule baba yako mlevi, hata wewe mwenyewe uko baadaye, angalia usije ukawa kama baba yako. Unatakiwa uanze kujua kwamba wewe ni mwanaume, ni baba wa familia, una majukumu. Hata kama mwanamke atakusaidia ni sawa, lakini ile ni familia yako. Unafikiri unaitwa baba wa boma ama baba wa familia? Ni bure tu unaitwa baba wa familia. Unafikiri hayo maneno yanatoka bure tu? Lorenzo, usitake kuniuzi, usitake kuniuliza uzi na kunieleza sijui baba sijui huyo baba yako ni nini? Hebu niambie, mara ya mwisho kuleta chochote hapa nyumbani ilikuwa ni lini? Ni lini nimeona hiyo pesa yake?